Bwana asifiwe. Na furaha nyingi sana kwa sababu ya mwinjilisti. Mwanzo nasema ni asante, nikiwaona hivi hata nashindwa kitu cha kuwaambia. Ni kwa sababu huyu Mwenyezi Mungu kadri mnenaji alivyohubiri leo, Madam Zipora ametuambia tusijipeane sisi wenyewe, bali tupeane kwa Mwenyezi Mungu kila jambo. Mimi niliona Mungu na macho kwa ile komiti ambayo ilikuwa pale, nikaona Mungu akinipeleka na watu ambaye hata sikualika, tukienda mpaka kwa kina Baba Muthoni. Wakati unaona akiamka akiwa na furaha hivi, ni vile hata yeye mwenyewe alijionea. Mimi langu tu ni kuwashukuru na kuambia Mungu aonaye kwa siri awaone zaidi. Mkiwa na mahitaji yenu pia wapiganie. Mambo yangu imekuwa mepesi kuyatenda ni kwa sababu ya nyinyi. Mlinishika na roho moja, na ninafurahi sana kwa kila mmoja. Na Mungu wetu awabariki.
Praise God. Bwana apewe sifa. Kama ni mimi tu mikono juu na wingi tu wa shukrani. Praise God. Bodi ya kanisa, bishop hata kama hayuko atafikiwa na hizi shukurani, pastor na bodi yote, wazee wa mama, mpaka vijana niliwaona. Praise God. Juzi nilikutana na mtoto akaniambia ati sasa wewe ni bibi harusi. Praise God. Kumaanisha hilo jambo lilimfurahisha. Mimi sijui nitasema nini mbele za Mungu. Praise God. Maana Mungu unapomuita anakuitika kwa siri. Bwana apewe sifa. Niliona mandugu zangu, madada zangu, mimi hata sijui nitasema nini, lakini Mungu aonaye katika siri. Labda katika hii nyumba kuna mtu ako na hitaji limemfinya, limemfinya. Vile tumehubiriwa na Madam Zipora, lipeane kwake Mwenyezi Mungu na hakika Mungu atakuonekania. Bwana apewe sifa. Hiyo siku ya tarehe 15 niliwaona kwa wingi, mkakuja. Siku ya kuenda nikawaona kwa wingi. Praise God. Imagine mimi nilikuwa tumebook basi ya AIC inabeba watu 41. Mimi nikiwa safarini nikienda nyumbani kaambiwa basi imekosa, imepatikana basi ya watu 50. Praise God. Niliambia Baba Soni usijali, watu 50 watapatikana. Bwana apewe sifa. Na imagine hiyo basi ilijaa. Si ni huyo ni Mungu. Nasikia tu kunyenyekea mbele zake. Mwenye alitoa pesa zake, akatoa kwa mfuko, akapiga magoti akaniombea. Ukapotea kwa usingizi ni kwa sababu yangu. Mungu azidi kukubariki. Bwana apewe sifa. Zaidi ya yote ushirika wangu wa Corinthians walipewa mzigo kusimama sana na mimi. Bwana apewe sifa. My matron, my chairman, Mungu azidi kuwabariki. Bwana apewe sifa. Mama yangu anapoongea, nakaribisha wenye tulienda nao nyumbani na ushirika yangu wa Corinthians. Na hata pia nyinyi kanisa naomba tu msimame, maana mlisimama na hakuna mtu mwenye hakusimama katika pengo. Praise God. Wenye tulikuwa tumeenda nyumbani mngekuwa mahali hapa, tusimame tumshukuru Mungu na ushirika yangu ya Corinthians. Mkuje tu hapa mbele tumshukuru tu Mungu na wimbo, ni kwa sababu ya matendo yake mema.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana awabariki. Hata mimi nina furaha zaidi kwa ajili nilisema tukienda na turudi, Mungu akitupeleka salama, nitakuja na niwarudishie shukrani. Tumeona makuu ya Bwana, ni kwa sababu kweli bila Mungu hatungejiwezea, lakini alitenda maajabu. Tumeambiwa tusijishughulike na mambo yetu, ni madamu wetu Zipora, na Mungu ambariki. Na mimi nimeona Mungu katika siri na katika safari. Tulienda safari ya milima na mabonde, kulikuwa na mvua, lakini Mungu alitupitisha salama na tukaona mapenzi ya Bwana. Tunaweza sema nini? Si Mungu ni mwema, ni mwema kila wakati. Na kwa hivyo ni vile tumeona ukuu wake, tunarudisha shukrani kwa ajili ni Bwana. Ni Bwana aishie, hakuna Bwana kama mwingine kama huyu. Tunastahili kukaa palipo yeye, kwa sababu wenye waliko kwa Bwana hakuna wakati watahuzunika. Kama sisi tungekuwa na huzuni, lakini Mungu alitutangulia tena, tutanguliwe na sisi. Jina la Bwana liinuliwe, jina la Bwana lipewe sifa. Wenye walitushikilia wote.